Kama tulivyokuwa tumewaambia kwamba tunaelekea China kwa ajili ya kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri na mazingira rafiki kwa ajili ya wadau wetu. Mimi niombe Shirikisho la Filamu Tanzania na wadau wake wote, vyama vyote tisa ambavyo viko chini ya Shirikisho la Filamu Tanzania. Haya ni mambo tunaenda kuyajenga kwa ajili ya tasnia yetu kwa jumla. Niwaombe wasanii wote na wadau wote kuhakikisha kwamba fursa ambazo Shirikisho la Filamu Tanzania na serikali zinatengeneza ni kuzichukua na kuzifanyia kazi. Lengo la safari hii ni kuunganisha mahusiano China na Tanzania ili kutengeneza filamu nyingi za kimkakati ambazo zitapenya in worldwide. Lengo na mazumuni, soko letu liwe kubwa. Lengo na mazumuni, biashara yenye faida. Tukitengeneza filamu bora itafika mahala popote duniani. Leo tunaona Tanzania kuna filamu zipo hapa za Kihindi, za Kituruki. Tunahitaji siku moja tuone filamu za Kitanzania zikiwa nazo ziko China, zikiwa Turuki na nchi nyingine zote. Lengo na mazumuni nini? Biashara kuikuza. Niwaombe ndugu zangu, tushikamane, tufanye kazi kwa bidii ili kuhakikisha tunafanya mambo makubwa zaidi. Lakini la mwisho, wote tunapokaa tuhakikishe tunatakiwa tuwe na sera ya filamu. Sera ndio itazaa sheria iliyokuwa bora, sera ndio itazaa kanuni zilizokuwa bora. Nini maana yake? Maana yake duniani kote, nchi zote zilizoendelea kwa ajili ya filamu zimekuwa na sera bora. Tunaiomba serikali yetu na tunaamini inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ni sikivu na inafanya kazi vizuri. Lakini pia waziri wetu wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Paulo Christian Makonda ni msikivu na anataka matokeo. Tunaamini kwenye hili tutasikilizwa na ipo siku tutakuwa na sera ya filamu. Asante.